Ndio, ndio. Na mimi namwiga mwenezi, hii imeenda. Ndugu katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, dada yangu, rafiki yangu Jokate Urban Mwegelo, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Abdi Mahmud Abdi, unayefanyia kazi zako kule Zanzibar, katibu wa siasa na uenezi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, bila kumsahau mwenyeji wetu, mwenyekiti wa kamati ya tunzo za kijani pamoja na ile UVCCM Alumni Forum. Nitambue uwepo pia wa katibu wangu wa idara ya organization ndugu Mrakibu Mbaro, lakini pia nitambue uwepo wa katibu wetu wa uchumi na fedha ndugu yangu Ali. Itoshe itifaki huko ya juu. Nitambue viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa upekee na kwa ukubwa wa hali ya juu nitambue uwepo wa vijana wenzangu wa hamasa na chipukizi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Ilala oye! Kinondoni safi! Kigamboni oye! Temeke oye! Temeke Ubungo safi! Wow. Nataka nishangae Temeke asipige ile goma lao hata kidogo. Nimekuoneni ndugu zangu. Sasa ndugu zangu, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai na leo tumeweza kukutana tena hapa. Lakini jambo la pili ni kushukuruni sana ndugu zangu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi na kuonesha nguvu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hapa Tanzania, lakini pia kuonesha nguvu ya hili jambo ambalo tumeliandaa. Sambamba na hilo, nikupongezeni sana kwa kuendelea kuunga mkono jitihada zote zinazofanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana Dar es Salaam, mmetisha mno. Sasa ndugu zangu, mimi leo ni bahati kubwa kusimama tena hapa mbele yenu. Kama mtakumbuka, hapa mimi nilishawahi kusimama na kuna ahadi nikaiweka. Ndiyo kweli si kweli? Kwa hiyo leo mimi hapa ni mara yangu ya ngapi kuja zake Mbagala? Sasa leo najikuta nina bahati tena nimesimama mbele yenu nyinyi, na kila nikiangalia ile mara iliyopita na mara hii, mara hii mmetisha sana. Jipigeni makofi Mbagala, jipigeni makofi Dar es Salaam. Sasa ndugu zangu, leo tumekusanyana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tuzo za UVCCM Kijani Award. Mpango huu wa kihistoria ambao utakuwa msingi wa mafanikio yetu na alama ya ubora kwa kila kijana wa Kitanzania. Tunapokusanyika hapa leo, wameanza tayari. Tunapokusanyika hapa leo, nimejaliwa na furaha na msisimko mkubwa, nikijua kwamba tunazindua mpango wa tuzo ambao sio tu kusherehekea mafanikio ya mtu binafsi, bali ni kuimarisha moyo wa umoja na mafanikio ya pamoja ndani ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni mara ya kwanza katika historia yetu kwamba tutatambua na kuzitunza rasmi michango inayotolewa na wanachama wa jumuiya yetu kutoka ngazi za chini hadi ngazi ya taifa. Hii ni dhamira yetu ya pamoja kwa maadili ya umoja, maendeleo, mabadiliko na maadili ambayo ni msingi wetu katika kuimarisha jumuiya yetu. Leo tunazindua tunzo za kijani.
Tunaweka msingi na mila na utamaduni mpya ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambao utamaduni huu utadumu kwa miaka mingi ijayo. Tuzo za kijani za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaziunda ili kuenzi na kusherehekea mchango bora wa wanachama wetu katika sekta mbalimbali. Tukio hili litakuwa ni la kila mwaka, halitangazia ubora wa mtu binafsi tu, bali pia litatumika kama ukumbusho wa uwezo ambao sisi kama vijana tunashikilia kuunda mustakabali wa taifa letu. Ndugu zangu, tuzo hizi za kijani ni njia ya kutunuku ubora wa watu wetu, bali pia ni utambulisho wa pamoja kama vijana. Tuzo hizi ni karibu au ni zaidi ya vyeti au sifa. Ni sherehe za kuonesha nguvu yetu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, roho iliyo hai ndani ya kila mmoja wetu. Pia kwenye kata, maeneo, mnafanya mambo makubwa huko. Ukiwa kiongozi wa jumuiya unayefanya miradi ya maendeleo ya eneo lako, tuzo hii basi ni kwa ajili yako. Lakini pia niwakumbushe, tuzo hizi kama nilivyosema awali ni kwa kila mwanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo haijalishi unahudumu wapi au unafanya nini, una jukumu gani, lakini jambo la muhimu ni dhamira yako katika kuitumikia jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, tuzo hizi pia ni ukumbusho kuwa kila juhudi ina umuhimu mkubwa, haijalishi ni ndogo au kubwa kiasi gani. Wanaokubali kwamba kazi tunafanya, changamoto tunazishinda na michango tunayotoa inayotokana na isiyotokana na inastahiliwa kutambuliwa. Nataka niwahakikishieni kuwa mpango huu uko wazi kwenu nyote. Hili ni jukwaa ambalo kila mwanachama kuanzia vijana katika vijiji vidogo hadi viongozi katika miji mikubwa anaweza kuonekana na kutunzwa. Tuzo hizi zitatambua njia nyingi tofauti ambazo vijana wanachangia kwa mustakabali wa nchi yetu. Ni za kuzisherehekea wewe kijana ukiwa ndio moyo wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, nikienda kumalizia, ni lazima tutambue kuwa tuzo hizi sio tu kuhusu mafanikio ya mtu binafsi, ila ziko hapa ili kukutia moyo katika kufanya zaidi na kuonesha au kutoa mchango wako katika ukuaji wa taifa letu, jumuiya yetu na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mwisho, niwashukuru sana ndugu zangu wa Dar es Salaam kwa uzinduzi huu uliokuwa mzuri, lakini nikushukuruni sana kwa uvumilivu wenu ambao mmetuonesha. Ni dhahiri nyinyi mmefika mapema kuliko sisi. Tunakushukuruni sana kwa moyo wa uzalendo mliokuwa nao katika jumuiya yenu na chama chenu. Jipigeni makofi.